Ni watu wanaojua ya kwamba Mungu ndiye aliyeanza kutoa kabla wao hawajatoa. Mtume Paulo katika Warumi sura ya 11 aya 33 mpaka 36 anatuambia Mungu alianza kutoa kabla sisi hatujatoa. Adamu anaumbwa, anakuta tayari Mungu ametoa. Mungu kwanza alitoa hewa, chakula, maji, kila kitu alitoa, ndipo anamuumba Adamu. Na hata uumbaji wa Adamu pia ni Mungu alitoa, maana alitoa mavumbi ya ardhi. Ni watu wenye moyo wa ukarimu. Kuna watu wana pesa lakini si wakarimu, ndugu hawaendi hata kuwasalimia, lakini wewe huna kitu, kazi yako unaungaunga, nyumbani kwako una wajomba, mashangazi, mashemeji, mpaka pakupita hamna. Watu wanafata ukarimu. Tujifunze kuwa wakarimu, acha alama kwa watu. Nani amewahi kuvunja rekodi yake mwenyewe ya utoaji mbele za Mungu? Ni wakati umefika tutoe mpaka vitu vizidi, tuambiwe na askofu, basi lengo limetimia, tujipange kwa mwakani kwa jambo lingine. Mbona katika harusi tunaweza kutoa bajeti ikatimia ikapatikana na jambo likaenda, mbona kanisani mambo yanasuasua? Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Karibu Haradali Media, imani ndogo inatosha. Leo ni sehemu ya pili ya mada yetu, sifa tisa za watu wanaopaswa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika sehemu ya kwanza nilizungumzia baadhi ya sifa. Leo nakupa sifa zote tisa za watu ambao wanapaswa kuendelea kutoa. Kama hauna sifa hizo, usitoe chochote kanisani. Kasali, ondoka, relax. Lakini kama sifa hizo unazo, endelea kutoa, maana Mungu amekuchagua wewe. Karibu Haradali Media, imani ndogo inatosha. Naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi chimemena magono ga mahele palilambi nintegemee Mungu Ndimbo Ndimbo Junior. Sifa ya kwanza ni watu wanaojua ya kwamba Mungu ndiye aliyeanza kutoa kabla wao hawajatoa. Mtume Paulo katika Warumi sura ya 11 aya 33 mpaka 36 anatuambia Mungu alianza kutoa kabla sisi hatujatoa. Adamu anaumbwa, anakuta tayari Mungu ametoa. Mungu kwanza alitoa hewa, chakula, maji, kila kitu alitoa, ndipo anamuumba Adamu. Na hata uumbaji wa Adamu pia ni Mungu alitoa, maana alitoa mavumbi ya ardhi ambayo aliyaumba na kuyapulizia pumzi ya uhai, pumzi ya nafsi. Adamu akawa nafsi hai. Mungu akatoa tena kwa Adamu ubavu wake mmoja, ndipo anapatikana mkewe Eva au Hawa, nategemea na ulivyozoea. Mungu alianza kutoa kabla sisi hatujatoa. Kama unatambua hilo kwamba Mungu ndiye aliyeanza kutoa kabla wewe hujatoa, usiache kutoa. Michango na matoleo yote kanisani, toa kwa vile wewe ukuanza kutoa. Sifa ya pili, watu wanaojua kwamba vitu vyote walivyo navyo ni mali ya Bwana. Jamani, kama unaamini Elimu yako Mungu amehusika, nyumba yako Mungu amehusika, si kwa uwezo wako, si kwa akili zako. Toa, we unastahili kutoa, umequalify, una vigezo vya kutoa. Katika Injili tunaona siku moja Yesu aliambia mitume wakachukue punda sehemu wamletee ampande, na akawaambia mkiulizwa na semeni Bwana na haja naye huyo punda. Mitume walifanya hivyo na hawakuulizwa. Kwa nini? Yule mwenye punda anajua vitu vyote ni mali ya Bwana. Bwana anahitaji punda ambaye ni mali yake. Utazuia? Punda wako ni biashara yako, ajira yako, jasiriamali wako, mkeo, mumeo. Yesu akihitaji chochote katika biashara, ajira, familia, anahitaji kwa vile ndiye aliyekupa nguvu za wewe kumiliki. Lakini kama unaamini vitu vyote ulivyo navyo Mungu hahusiki, usitoe. Wanasema watu wa mjini, chill, relax, acha. Je, ni kweli Mungu hahusiki na ulivyo navyo? Mungu hahusiki na elimu yako? Mungu hahusiki na ajira yako? Mungu hahusiki na afya yako? Wangapi wanaumwa, wewe unadunda tu. Sifa ya tatu ni watu wenye moyo wa ukarimu. Kuna watu wana pesa lakini si wakarimu. Ndugu hawaendi hata kuwasalimia, lakini wewe huna kitu, kazi yako unaungaunga. Nyumbani kwako una wajomba, mashangazi, mashemeji, mpaka pakupita hamna. Watu wanafata ukarimu. Tujifunze kuwa wakarimu. Acha alama kwa watu. Mungu anawapenda watu wakarimu, wenye moyo wa ukarimu. Sifa ya nne, watu wenye moyo wa akili, watu ambao akili zao zinawaruhusu kuwaza, kutafakari, mimi ni nani, nimetoka wapi, nimempa nini Mungu mpaka niwe hai mpaka leo. Kuna watu wa akili zimeganda, hazichangamki. Lakini kama akili yako inachangamka, unajua kutafakari vizuri, wewe ni nani, umetoka wapi, na mwisho wa maisha haya utaenda wapi. Toa, mpe Mungu yaliyo yake na Kaisari mpe yaliyo yake. Sifa ya nne. Sifa ya tano, watu wenye moyo wa hekima. Kuna watu hawana hekima ya Mungu ndani yao. Kazi yao ni kujaji, kuhukumu, kuwaza mabaya kwa viongozi wa kanisa. Tunatoa hiki kinafanya nini? Hawana hekima ya Mungu ndani yao. Hawaoni thamani, hawaoni ni jukumu lao kujenga kanisa, kuhudumia yatima, maskini, wajane, wafungwa. Hawaoni hilo ni jukumu lao, wanawaachia wengine. Hawa watu wamekosa moyo wa hekima. Lakini njia ya sita, sifa ya sita ya watu wanaopaswa kuendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu isonge mbele ni watu wenye moyo wa kupenda. Jambo lolote kama ulipendi huwezi kufanya vizuri. Kupenda kunaanza. Walimu wazuri sio tu wenye taaluma nzuri, wenye digrii, hapana, pia ni wale ambao wanapenda ualimu. Madokta wazuri ni wale ambao hata kabla hajawa dokta alipenda kuwa dokta. Hata watumishi wa Mungu wazuri ni wale ambao kabla hajawa alitamani siku moja kuwa mtumishi wa Mungu. Maana wengine wanalazimishwa na mazingira, anajikuta yuko askari, anajikuta yuko Dokta ajikuta yuko nesi, mazingira. Lakini mwingine alikuwa anapenda kabla ya haya mazingira, alikuwa anapenda fani hiyo. Hata utoaji, kuna watu wanapenda. Mwombe Mungu akupe moyo wa kupenda kutoa. Kwenye Kutoka sura ya 36 aya ya 2 hadi ya 7. Kutoka sura ya 36. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda, na kwa hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu, wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu walete vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malago yote, wakisema wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi ile, tena vilizidi. Wana wa Israeli walisimamia kanuni hizi, walikuwa na moyo wa ukarimu, moyo wa akili, moyo wa hekima, moyo wa kupenda. Walitoa mpaka vitu vilizidi. Mungu anaambia Musa, sasa waambie basi inatosha, tunajenga kanisa hili limekamilika, tutoe mpaka paroko aseme sasa jamani, basi bati zimeenea, misumari ipo, nondo ipo, kila kitu kipo. Nani amewahi kuvunja rekodi yake mwenyewe ya utoaji mbele za Mungu? Ni wakati umefika tutoe mpaka vitu vizidi. Tuambiwe na askofu, basi lengo limetimia, tujipange kwa mwakani kwa jambo lingine. Mbona katika harusi tunaweza kutoa bajeti ikatimia ikapatikana na jambo likaenda? Mbona kanisani mambo yanasuasua? Watu wanaojua kwamba hata wao ni mali ya Bwana. Yaani sio nyumba yako tu, sio fedha zako tu, hata we mwenyewe ni mali ya Mungu. Kama unajua hata we ni mali ya Bwana, kwa nini unashindwa kutoa ikiwa hata we mwenyewe ni mali ya Bwana? Paulo mtume wa kimataifa anatukumbusha Warumi sura ya 14 aya ya 8 hadi ya 9. Hebu na tusome Warumi sura ya 14 aya ya 8 hadi ya 9. Kwa maana tukifa twafa kwa Bwana, basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai. Wewe leta ujeuri tu. Ulibatizwa, leo umemwacha Yesu. Ulibatizwa, umeasi kanisa. Ulibatizwa, umeasi imani. Ukifa uwe hai, wewe ni mali ya Bwana Yesu. Hata huyo mtume wako ni mali ya Bwana Yesu. Huyo nabii wako ni mali ya Bwana Yesu. Akifa hafufuki mpaka Yesu aseme sasa nakutoa kaburini. Kwa nini unamwacha Yesu? Unaukana ubatizo, Umesahau kwamba ukiwa hai au umekufa we ni mali ya Bwana. Peleka salamu hizi kwa wote unaowajua ambao walibatizwa wakaukana ubatizo, kawaambie wao ni mali ya Yesu. Mpendwa, kama unajua hilo kwamba hata we ni mali ya Bwana, mara ya mwisho lini umetoa mavuno? Lini umetoa zaka? Lini umejenga kanisa? Lini ulimsaidia yatima, mjane, maskini? Lini ulienda gerezani ukawatia moyo wafungwa, mahabusu? Lini ulienda hospitali ukagawa tu pipi, machungwa? Peke yako ni ngumu kwenda. Tutoe kanisani kwa njia ya kanisa, kanisa liende liwafikie, liwahudumie. Kama wewe si mali ya Bwana, uwepo wapo duniani Bwana hahusiki, usitoe chochote kanisani, kula bata. Lakini kama Bwana anahusika, toa. Hii ni sifa ya saba. Sifa ya nane, watu wanaojua kwamba watu wenye kiu ya kwenda kukutana na hazina zao mbinguni. Mathayo sura ya 6 aya 19 mpaka 21. Kama unataka kwenda mbinguni kukutana na hazina yako, jitahidi, usiache kutoa. Mahali hazina yako ilipo ndipo na nafsi yako itakapokuwapo. Kama una sifa hizi, kwa nini hautoi? Wakati mwingine tusiwalaumu baadhi ya watu hawatoi, hawana sifa, hawana vigezo, washajitenga na Bwana. Bwana si tegemeo lao, Bwana si nuru yao, wao wana mabwana zao wanaowategemea, wanatoa huko. Ndo kanuni ya Mungu, na shetani kaichukua hiyo hiyo. Ukitoa kwa Mungu, Mungu anakubariki zaidi. Naye shetani kaweka vita na Mungu, naye na watu wake wanatoa kwake, anawabariki yeye. Mungu ameruhusu hilo liwe kipimo cha nani ananitii, nani hanitii. Mungu wetu si dikteta. Alafu kaweka watu wa kutukumbusha, kutuhubiria, kutuhamasisha. Katupa uhuru, lakini katuletea watu watukumbushe tutumie uhuru vizuri wa kuchagua mema au mabaya. Tukichagua mema, uzima wa milele; mabaya, moto wa jehanamu. Sifa ya tisa ya watu wanaopaswa kuendelea kutoa ni watu wanaojua thamani ya kushukuru. Kushukuru ni kuomba tena, kumwambia Mungu usiniache, kesho naomba tena, kesho nataka, kesho nibebe. Ndo maana ya kusema asante. Kushukuru ni kuomba tena. Kama haujui thamani ya kuomba tena, kama hautaki kupata tena kwa nguvu za Mungu, acha kutoa. Waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16 hadi ya 18. Kama hautaki kupata tena, kama umetosheka, umekinai, umeshiba, usitoe. Ana kushukuru ni kumwambia Mungu bado nakuhitaji. Kuna watu wamefikia hatua wamefanikiwa hadi Mungu tena hawamuhitaji, na Mungu anaruhusu watu hao waendelee kula bata waishi. Kuna siku wameiweka ya hukumu. Lakini kama wewe unaamini pamoja na mafanikio yote ulionayo bado Mungu unamuhitaji, usiache kutoa, usiache kushukuru.
Hizi ni sifa tisa za watu wanaopaswa kuendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusaidia wahitaji, kujenga miundombinu ya kanisa. Hapa ni Haradali Media, kipindi Ukweli Utakuweka Huru. Mimi ni Damian Moses Ndimbo. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa. Ubarikiwe mpaka ushangae.